Nikiangalia huku mapenzi jipya, nikiangalia huku yani napewa pesa, yani kwa kweli nilibadilishwa maisha. Mke wangu akawa anashangaa. Na mimi nikasa navaa usika wa baba kwa sababu mwanzo nilikuwa vile mke ndo anahudumia sana familia. Kwa hiyo maana mimi nikaa nachukua pesa za kule nazileta katika familia. Mke wangu anashangaa ni kazi ya genge leo hii inakuwa tunakula hivi. Sometimes yani siendi gengeni na mke wangu anashangaa na hela. Na mimi nikaa na kile kibesi. Ikapelekea stage ya kwamba kupitia zile pesa za nje nikaa naanza kumdharau kidogo dogo mke wangu.
Una kibezi, yani unasema unampandishia sauti mkeo.
Yeah.
Ina maana mwanzo ulikuwa umpandishii sauti.
Kabisa. Yani mwanzo mke wangu anaweza kaniambia mimi nimechoka leo pika. Na kaa napika, lakini baada ya kuanza kupewa zile ndogo ndogo, yani hivyo nikifikiria yani hela haipungui kwangu. Yani nikana yani akiniambia nimechoka naanza kumwambia ah bwana yeye jishikilie sijui nini. Wewe mtoto wa kike, utegemea mimi nikikuja hapa mimi nikufanyie kazi kwa sababu mwanamke nani mwanaume nani? Mke wangu akawa anashangaa, akana mume wangu mbona uko hivi? Ikabidi mke wangu aingie katika maombi sasa ananiombea, mume wangu yani kapatwa na nini? Mbona siku hizi anabadilika? Amekuwa ni mtu wa kutoka toka sana out. Yani kwa kweli mimi nikawa nimezama katika lile penzi la yule mwanadada kwa sababu maneno yake, jinsi anavyonishawishi, nikajikuta nimezama katika lile penzi lake. Nikawa ni huba ubani sometimes mpaka silali nyumbani kabisa. Yani nyumbani kafika yani mke wangu akinipigia simu naiangalia, tunashika simu naiangalia hivi, nikiona kama ananipigia simu nakata au sipokei. Ananitumia simu, wangu umekutwa na shida gani? Watoto wako wamekumisi. Anapiga simu anajilekua, anajisnap na watoto wangu, ananitumia WhatsApp, nikifungua data naona. Umeelewa? Sasa unakujua penzi jipya ni penzi jipya. Yule mdada sasa anashangaa yule upendo kwa kwa watoto wangu ghafla ukabadilika. Ghafla tu akaanza kuwachukia. Sasa kwa kuwa mimi nilikuwa nimeshalewa pesa, madaraka alikuwa kanipa, kwangu nikaona sawa tu. Kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa tayari nishabadilika, nisikuwa vile mwanzo. Nikaona mimi sawa tu, yani anachokifanya kiko sahihi. Sasa siku moja tumelala usiku, akaniambia, nakumbuka aliniita, aliniambia, Habi nikuulize kitu. Mimi nikamwambia niambie. Hivi katika maisha yako unatamani kuwa nani hasa? Nikamwambia mimi na
Ina maana ulilala usiku, ina maana ukulala nyumbani, ukalala na huo mchepuko.
yeah, yani ilikuwa sasa hivi ni mazoea. Kwa sababu mwanzo ilikuwa ni kama yani nilikuwa na dipu dipu, lakini ikafika mwisho siku mke wangu pia kaka izoe ile hali. Hadi kazini mke wangu akawa haelewi, yani akawa haendi kwa sababu saa nyingine anachelewa kurudi nyumbani. Si umeelewa? Kwa hiyo ina maana nikawa ni mazoea. Kwa hiyo ina maana siku wakati tumelala usiku ndo akaanza kuniuliza, Habi nikuulize swali. Mimi nikamwambia ya niulize. Akaniambia, hivi unatamani kuwa nani hasa katika maisha yako? Mimi nikamwambia natamani kuwa mtu mmoja mkubwa sana. Yaani mtu ambaye natamani nipate kila kitu wakati ninachokitaka mimi. Akaniambia unajua kila kitu kinaenda na malengo. Na kila kitu ili kutufikia malengo lazima una jitihada. Wewe kuna kitu unafeli, unakosea. Unajua sio mwanaume kukaa, yani kupata shida jinsi ulivyo. Wewe una kasoro gani? Unaniridhisha kila sekta. Kwa nini mimi nisikupe siri ya utajiri wangu? Leo hii nataka nikwambie kitu. Mimi nikashangaa, utajiri wako? Unajua yule binti mimi nilikuwa naye tu, lakini sikuwahi kumuuliza kwa sababu unajua kuna muda ukiwa na mwanamke ambaye kuzidi pesa, kuna baadhi ya vitu unashindwa kumuuliza, unaogopa ukimuuliza yani atakuacha labda maybe unaogopa atakufikirieje. Kuna maana unatumia tu pesa zake umuulize kwamba anapata wapi. Kwa ina maana nikajifikiria sina utajiri wake. Nikamwambia sawa. Niambia akina ukaniuliza, akaniambia unaweza vumilia? Mimi nikamwambia kwa sababu nimeshaamua kufanya kila kitu, mimi nitavumilia, na sitosha sasa hivi mimi na wewe ni zaidi ya mke wangu nyumbani. Yaani nilikuwa naongea vitu kiasi cha kwamba yani kila nikikumbuka sijui kama nilikuwa nimerogwa, sijui hata sielewi, sijui alinipa nini. Yaani sikuwahi kufia kumchiti mke wangu, lakini nikaa ni mtu wa kwanza kuongea kumwambia kwamba yule mwanamke Irene kwamba ni zaidi ya mke wangu. Yule mwanamke akacheka. Yaani akacheka, akaniangalia kwa upole. Afu akanishika kidevu, akashika hizi ndevu, akaniambia ndoto zako zinaenda kutimia, lakini ukikubali kufanya hichi ninachokuambia. Mimi nikaona yes.
Wewe alisema alikwambia wewe ndio mwanaume wake wa hajawahi kuwa na mwanaume. Na kweli ulivyomkuta alikuwa ni hivyo kwamba ndio ilikuwa ni first time kushiriki na wewe tendo?
Kwa kweli yani yule binti alikuwa mkweli. Ilikuwa ni mara yake ya kwanza na alitumia nguvu kubwa sana. Nadhani mwenyewe unaelewa mwanamke akiwa aje kufanya kile kitu, yani anakuwa anatamani, lakini ukitaka kuthubutu kufanya kile kitu, yani anakuwa hataki. Alinitoa malama, yani kiasi cha kwamba umeona alama hizi kwenye mashingo hizi, alama hizi alinitoa mapajani humu, alinitoa alama sana humu, yani ilikuwa ni mvute mvute mashingoni, unajua yani alinitoa sana alama kiasi cha kwamba yani nusu nikate tamaa, ila kwa sababu nilidhamiria kufanya na alidhamiria kufanya, nikasema no, anyway mimi nitafanya. Tutumie vilainishi tukafanya, lakini si rahisi kama unavyofikiria. Tulitumia nguvu kubwa sana kwa sababu ngoma ilienda paka ngoma 9, ninavyokuambia ikopo patupu mara ya kwanza kabisa. Sikutaka kulizungumzia hili, lakini ngoja tu niliseme kwa sababu unatamani kujua, ila ngoja nikwambie. Ila tulifanya hii kama unavyojua, tulifanya siku ya kwanza, na uweze amini maneno aliyoongea siku ya kwanza sikuwahi kuyasikia kwa mwanamke, hata kwa mwanamke wangu ambaye nilikuwa naishi naye. Aliongea vitu vikubwa sana. Aliniambia, nakumbuka aliniambia kwamba hakika nimepata mwanaume ndoto zangu, mwanaume ambaye anaweza, mwanaume ambaye ananipatia, ambaye amenijulia na ameweza kusikiliza moyo wangu unataka nini. Please naomba usiniache. Hata kama ukiwa mbali na mimi basi tambue hisia zangu zipo kwako. Yani nilijihisi kwamba ni mtu mwingine kwa kweli. Yani unajua unapo sex na mwanamke, unapotoka kulala naye, alafu anakuambia kauli kama hizo, unaweza kujiona ni kidume kwamba umemfikisha kunako. Si umeelewa? Ila mimi nilichukulia kwamba kwa sababu ni mara yake ya kwanza tu. Si umeelewa? Kwa sababu hata siku asubuhi wakati naondoka naenda kwa mke wangu, aliniambia kwamba una kadi tu ya benki, lakini ningekupa leo kitu ambacho hukutarajia. Ila aliniandikia cheki. Akaniambia kwamba wewe umeona hii, ukiwa na shida yoyote nenda tumia hii kitu itakusaidia. Alinipa cheki yenye hela nyingi sana. Sio kwa elfu, yani ni mtu ambaye kwa anamjitoa kwangu kunipa nipa tu, yani hela mimi kana shangani upeni, na nilivyozidi kufanya naye mapenzi akawa anazidi kuwa moto moto, hela nyingi akawa ananipa, yani mpaka mwisho wa siku yani nikawa naona kabisa kwamba mimi huku napotea. Si unaelewa? Mke wangu namsahau. Lakini ndio hivyo nikajikuta nishadumbukia, nimezama migote miwili, kichwa hadi mabega nimedumbukia, nimezama kabisa. Ndio hivyo. Kwa ina maana mpaka ile siku wakati ananiuliza pale kitandani, ananiambia kabisa kwamba unaendelea kutimiza ndoto zako. Sasa hivi ni wakati sio wa kujuta. Sasa ni mtu akawa anaongea kwa mafumbo mafumbo kwamba sio wakati wa kujuta, mimi nashangaa. Akaniambia wewe bado, yani mimi na bado ni kijana, bado watoto wadogo sana. Si umeelewa? Tunaweza tukafanya vitu vyetu na maisha yakaenda. Ila sasa kuna sharti moja utakuwa ulifanye. Sharti moja utakuwa ulifanye. Atakuwa maisha yako yale ya zamani upoteze details zako zote, kumbukumbu zako zote ufute kabisa. Tuanzishe new life kati yangu mimi na wewe. Je, uko tayari? Mimi nikafikiria. Nikaambia kivipi? Sijakuelewa. Akaniambia ina maana wasahau watoto wako wawili na pia umsahau na mkeo. Yaani uwe ni mtu kama ambaye umepoteza kumbukumbu, tunaanzisha maisha mapya. Maisha ambayo yenye furaha, yenye amani na yenye miliki kubwa, ambayo wewe unatozungumziwa kivingine, sio tena muuza genge. Sio sasa. Kweli sasa hivi unaweza kubadilika, lakini utakuwa ni mtu mwingine tofauti ya hapo. Kwa kuwa mimi ilikuwa ni mara ya kwanza na ilikuwa kwamba vitu kama hivyo, ni mtu ambaye yani ananisisa na mimi kubadilika na naona mabadiliko kupitia yeye. Mimi nilikubali. Kwa kweli nilikubali. Akaniambia sasa basi inabidi kwanza utelekeze familia, uambie unasafiri, iage familia yako ndani kama mwezi mmoja hivi utakuwa upo na upo nayo, yani uondoke pale nyumbani. Alafu kisha fanya hivyo tu, kila kitu kitakuwa sawa. Nitakwambia mengine ya kufanya. Mimi kwa sababu nilikuwa nishazama katika penzi zito, afu nikizingatia napoa na maokoto kwangu, yani haikuwa kazi kama vile mwanzo. Mwanzo kwa kiniambia vitu kama hivyo nilikuwa najifikiria nitaanzaje, lakini ikawa sasa akiniambia vitu kama hivyo naona kawaida tu. Kweli nilivyorudi nyumbani nakuta mke wangu kanipikia chakula, maana yake nirudi ile mchana. Narudi pale nakuta mke wangu kanipikia chakula, kanifunikia vizuri mezani kama kawaida yake.
Na maanake nilikuwa mimi sababu ya mke wangu kutokwenda kazini tena. Hadi kama mke wangu kazi akasimama kwa sababu watoto wanataka uangalizi, afu mimi ndo nimeshakuwa yani kashazama katika dimbo la penzi jipya. Kwa hiyo akakuta mke kanipikia chakula kaniwekea pale, watoto wangu wako nao pale sebuleni, anawapakata, anawabembeleza. Nilivyorudi mke wangu hakuonyesha tofauti ya aina yoyote ile. Aliniambia tu karibu mume wangu, pole na utokapo, pole na uchovu. Kwa kweli ile kauli ya mke wangu ilinifanya mpaka nikaumia, nikajuta. Ila nikapotezea, nikasema no way out. Kwani kitu gani? Mimi huwezi amini hata chumbani sikufika, nishapa pale sebuleni. Nikamwambia mke wangu mimi nimekuja nina changamoto hapa saa hizi na unavyoniona hapa takiwa niondoke. Rafiki yangu kapata ajali, tena ajali kubwa sana, na hana baba na mama huku aliko. Mimi ndo mtu pekee kwenda kumsaidia. Na hivi ninavyokuambia mwili unasafishwa unaenda mkoani, inabidi aende kwa ndugu zake akawaone. So, ndugu zake wamesema akatibiwe huko, kwa maana tushakata rufaa, tushakata naniliu vibali, kila kitu. Aenda tibiwa huko mkoani. Afu hakuna mtu wa kuescort huo mwili. Mwili wa mgonjwa, mimi nitakuwa ndo nimpeleke. Mke wangu yani alibaki kunitizama tu. Hakuongea sana. Akasema kwa sababu umeamua ndo maisha yako ulioamua sasa hivi kuyafanya, sawa. Kwa sababu mimi sasa hivi nimekuwa ni sina kauli juu yako. Wewe umejua ndo kila kitu unajitosheleza. Sawa. Mimi nitaangalia mwenyewe familia yangu. Pia ni kukosa maarifa, ni pia sikuwaza mke wangu kaongea vile, kwa nini kaongea vile. Nikamwambia mimi hata nguo pia sichukui hivi nilivyo naondoka hivi hivi. Kwa kweli nikageuzia pale pale kwenye mlango yani. Kaondoka. Yaani hata watoto sikuenda kuwatizama. Narudi yule mwanamke Irene anashangaa, "Ha! Wow. Mbona imekuwa ghafla hivi?" Nikamwambia, sitaki nikukwamishe. Nimeamua kukusurprise kwamba uone ni jinsi gani ambayo sasa hivi niko sambamba na wewe na niko pamoja na wewe na niko radhi kufanya chochote unachokitaka mradi tu kesho kwamba unakuwa na furaha. Akaniuliza, mke wako umemwagaje? Mimi nikamjibu tu nikamwambia, kuhusu yule mama usijali tu. Yule ni kondoo wangu afu mimi ndo mchungaji. Kwa maana hata usiwaze. Mimi ndo naamuru wapi nimpeleke akale malishoni. Alijibu aliniambia tu kwamba nafurahi na najivunia tena zaidi kuwa na wewe na unanifanya nisijute kukufahamu. Akanisogelea pale akanikumbatia, akaniambia sasa basi kuanzia leo hii wewe unakuwa ndo kila kitu katika maisha yangu na maisha yangu yote yako chini yako. Kama kawaida yetu basi akanichukua pale tuko tena chumbani. Ilikuwa ni muda umeshaenda, ilikuwa ni mishale ya jioni tena kwa sababu kuna hatua kutoka kwa yule Irene mpaka nyumbani kwangu kuna hatua. Kwa muda ushaenda. Kufika jioni sasa usiku tumekaa, ndo anza kuniambia sasa, unajua bwana G, maana kukuambia kwamba ufute details zako zote katika kichwa chako, upoteze kumbukumbu, nilikuwa namaanisha. Sasa akaniambia sasa hapa nataka nikwambie maana halisi kabisa ya kuambia kwamba sahau kila kitu na wewe sasa hivi ni mtu mpya. Sasa basi mimi kuna kitu nataka nikwambie, ila naomba uwe na moyo wa kijasiri na moyo wa kishujaa kama kweli umeamua, na natumaini mpaka sasa umeshaamua. Kama umeweza kumwambia mkeo kwamba unaondoka na amekubaliana mpaka leo sasa hivi uko na mimi, basi natumaini kwako jambo jepesi. Mimi nikacheka kwa sababu nikajua ni kawaida yake kuongeaga hivyo. Ila ghafla alibadilika, ni akasa yuko serious tofauti na anavyomzania. Akaniambia chagua kimoja. Mimi nilishakuchagua katika maisha yako, ila sasa hivi ni wakati wa kutimiza, na uchaguzi na kila kitu iko mikononi mwako. Mimi ni mtu ambaye nilikuwa sipaswi kuingiliwa na mwanaume yeyote kitendo katika tendo la ndoa. Na sharti kubwa, mwanaume atakao niingilia katika tendo la ndoa anapaswa huyo huyo ndo ni, yani ndio niwe naye katika maisha yangu yote na mpaka mmoja aingie kaburini, otherwise ya hapo balaa na kifo pia kitamuhusu. Kwa hiyo ina maana wewe unanijua kila kitu kunihusu. Kwa hiyo ina maana sasa upaswi kuwa mbali na mimi, unapaswa uwe karibu na mimi wakati wote na muda wote. Na ndio maana mimi nikaamua kukwambia itelekeze familia yako. Na kingine kikubwa ambacho kitakachofanya kabisa usahau familia yako, inabidi waue wote. Yaani kwa kweli alivyozungumza ile kauli, unajua ni mke wangu mimi kwa bado sio kama simpendi, nilikuwa nampenda. Lakini alivyozungumza ile kauli, yani moyo ukapasuka pa.
Yani nikajikuta yani kama ni mtu ambaye yani hata sijui nisemeje. Yani ni mtu ambaye yani sielewi, yani kama akili ilistop.
Kwani kulikuwa na ulazima wa kuwaua familia yako?
Yani mimi kwa sababu nilikuwa ndo nimezama, nilikuwa sijui. Kwa ina maana mimi nikaa namsikiliza yeye alivyoniambia vile, nikamuuliza sasa kabisa, nimuulize. Kwa nini umeniambia, umeamua kuniambia kitu kama hicho? Kwani wewe ni nani haswa? Yeye alitabasamu tu, akuongea sana. Akasema ina maana mpaka dakika hujajua mimi ni nani tu. Nikapata swali jingine kujiuliza, sijamjua ni nani. Kwa muda mfupi nikabidi nifute kumbukumbu ambayo toka nianze kukutana naye. Mbona yani afanani na kitu anachokizungumza ukaanze kumfahamu? Nikamwambia mimi nikatikisa tu kichwa, kwa kweli bado mimi sijakufahamu wewe ni nani. Hebu nifafanulie vizuri. Na kwa nini unazungumza kitu kama hicho? Akaniambia hivi, huu ndio usalama wangu mimi na wewe. Na ukitaka ujue zaidi, usifanye hicho ninachokuambia, ndio utajua vizuri kwamba mimi nilikuwa namaanisha nini. Ila ukitaka uendelee kuwa salama na mimi uendelee kuwa salama na utimize ndoto zako, lazima ufanye hicho ninachokuambia. Ukifanya hicho tu, kila kitu kwako kitakuwa sawa. Anza kuua watoto, alafu fuata kuua mama. Alafu kisha fanya hivyo, basi wewe utakuwa utajulikana zaidi hata rais wa nchi yako. Kwa kweli mimi nilikosa kitu cha kumjibu kwa ule muda. Nikamwambia tunaomba uniache nitafakari hicho kitu. Unajua ni ngumu sana kumfanyia mwanamke vitu vibaya. Ingelikuwa umeishi naye vizuri kwa furaha muda wote, na ukizingatia mke ndio analisha familia toka awali, alafu leo hii unaambiwa mtu anakuambia ni umuue, yani inakuwa ni changamoto. Kwa kweli ile siku mimi sikupata usingizi kabisa. Yani hata dope la usingizi mimi sikulipata. Lakini yule mwanamke ile siku ilikuwa ni tofauti kabisa kiupande wake. Yeye alikesha kunywa waini tu na kuniambia usiwaze, karibu katika ulimwengu mpya. Huu ndio ulimwengu ambao unatakiwa uishi. Kuanzia sasa ndio maisha yako na uliojichagulia mwenyewe. Mimi sikuwa na jibu la kumjibu lolote. Mimi nilikuwa nakumbuka tu kumbukumbu ya familia yangu, hususan watoto wangu, unajua nilikuwa naishi nao kwa muda mrefu sana na mke wangu. Ila muda unavyozidi kwenda, karibia alfajiri kunapokucha, kabla ya adhana, yule mwanamke alinisogelea. Yeye hakulala pia, alikuwa anakesha kunywa waini tu. Akanisogelea, akaniambia sasa ndio wakati wako. Na mpango wote mimi nitakupa utakapofika alfajiri, jinsi gani ya kuangamiza watoto wako
Au mapacha?
au mapacha yangu. Yaani kikweli bado nilikuwa katika sitofahamu nini nifanye, nikatae, nikubali, nikijiangalia nimeshazama. Alafu kitu ambacho kinaniuma zaidi ni kwamba tayari nimesha date naye, na kama anavyosema mwenyewe kwamba kama nisipofanya hivyo nitakufa mimi. Ila kuna roho ikanijia ikanipa ujasiri. Nikasema mimi ni kijana bado mdogo, almost na miaka kama 38. Naweza nikatimiza ndoto zangu tena, nikapata watoto wawili tena, watoto na zaidi ya wawili, na bado nikawa na mali na watoto nikapata tena wengine, na mke nishapata. Kwa nini nisifanye? Ila kila roho kinaponijia, roho lume inanijia, kwa sababu na mimi ni binadamu, tambua, na moyo wa nyama. Roho inaniuma. Ila kama wengi wanavyokuambia wenyewe, bandu bandu maliza gogo. Kweli mimi nikabidi tu nimalize gogo. Mimi nilikubaliana naye masharti. Huwezi amini, nilipofikisha zile taarifa kwake zilikuwa yani za furaha sana, na alifurahi kupita maelezo. Akaniambia tu sasa umeiva, umekuwa yule mtu ambaye namuhitaji. Kesho asubuhi, ambayo ilikuwa kumesha kuchwa, akaniambia kesho yake asubuhi, yani siku ipite, kesho yake asubuhi mke wako ataenda kwao, akienda kwao ataenda na watoto wako. Ila mimi nikashangaa mwanamke kajuaje? Akazidi kunipa hofu. Yani unajua ile amani kwa na niko nao mwanzo nikaanza yani kuipunguza kwa yule mwanamke. Nikasema huyu mwanamke kajuaje mke wangu kesho kwamba anasafiri anaenda nyumbani? Na ile safari kweli ilikuwepo kabla yani, na siku wewe kumwambiaga huyu mwanamke ile siku kumwambia, ila mimi nilikuwa najua kwamba mke wangu hiyo siku lazima aondoke. Na waga tuna tabia moja, tukiondoka kwa sababu tu ni wawili wanamsumbua. Waga kuna mwanamke, kuna mdada mmoja tunamtumiaga, waga ndo anampaga kampani kutembea nao wale watoto, kwa sababu saa nyingine wanamsumbua kwenye gari. Akaniambia sasa basi, yule binti umezoana naye, ukienda itakuwa ni ngumu, mimi nitamtuma mtu Ila kwanza nataka ulizie mwenyewe, je, uko tayari? Mimi nikamwambia mimi niko tayari. Yule binti mimi namfahamu vizuri. Akaniambia mimi nitampa binti kitu atakapomsindikiza yule bibi, atakapomsindikiza mke wako kwenda kwa bibi yake, kwa mama yake ambaye yani ni mamangu mkwe mimi, umeelewa? Atamsindikiza, akimsindikiza mimi nitampa kitu, atawapa wale watoto pasipo mke wako kujua. Ile sumu itakuwa na taratibu, lakini siku haitoisha utapigiwa simu na mke wako kwamba mtoto wako umefariki. Kwa hiyo maana andaa mapokezi. Yani kwa kweli yani nikapata pigo jingine pale. Yani nikashangaa ni mwanamke kwani amekuwa katili ghafla. Mwanamke ambaye yani alikuwa ananipa furaha, mwanamke ambaye yani mzuri, mrembo. Leo hii amebadilika, amekuwa chatu, tena zaidi ya chatu. Yote kwa sababu ya tamaa ya mali ambazo nimezitaka mimi. Mimi nikamuitikia tu, sawa, nimekuelewa mama. Nikawa sina chaguo jingine kwa kweli mpaka hapo ilipofikia. Kweli usiku ule nikamwona akitoka yule mwanamke, ila akakataa mimi simsindikize, akaniambia nisubiri mimi nitarudi. Kweli mimi nikakaa, afika saa 8 usiku mwanamke ndo anarudi. Amerudi. Baada ya kurudi akaniambia mimi nishamaliza kazi yangu, nashukuru sana kwa msaada.